Kwa hiyo kitu ambacho tumekubaliana cha kwanza, tumeamua kuja na mkakati maalum na wa kipekee, mkakati mahsusi wa kupambana na changamoto ya udhalilishaji katika jamii yetu. Na tungeomba mamlaka nyingine zote, maana jeshi la polisi halifanyi kazi peke yake. Tunaamini ufanisi wa mkakati wetu huu utategemea sana kuungwa mkono kwa kidhamira, kuungwa mkono kwa kiushirikiano na kuungwa mkono kwa kiutekelezaji wa majukumu kwa kila mtu, kila taasisi na kila mamlaka, ikiwemo wananchi, viongozi wa ngazi mbalimbali na taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi na jeshi la polisi, ikiwemo ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka, ikiwemo mahakama, ikiwemo madaktari, hospitali na kadhalika. Lakini sisi ni imani yetu kwamba, ama niwahakikishie wananchi, tutahakikisha tunafanya kila linalowezekana kusimamia utekelezaji wa mkakati huu. Na mkakati huu unahusisha uundwaji wa kikosi kazi maalum cha kupambana na udhalilishaji, unyanyasaji wa watoto katika nchi yetu. Na kitaanza kazi rasmi siku ya tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa miezi mitatu baada ya hapo tutakaa sasa tuweze, tukiamini kabisa baada ya kipindi hiko tutaona mabadiliko makubwa sana katika kupungua na kutokomeza matatizo haya ya udhalilishaji.
Mkakati huu wa kuunda task force ni njia ambayo tumehisi kwamba inaweza kusaidia kupunguza makosa ya udhalilishaji. Na hivi sasa hivi tayari tumeshamteua mwenyekiti wa task force hii, na mara tu baada ya kikao hichi tutateua wajumbe ambao watakuwemo ndani ya hichi kikosi kazi. Kwa hiyo mapema wiki ijayo tunategemea kikosi hichi kitaanza kazi rasmi ili kuona tunaondoka hapa tulipo na kuona kwamba makosa haya kwa namna moja au nyingine tunapunguza ama kuyamaliza kadri inavyowezekana.